Yao moja ya ajabu sana, nilishangaza tena vijana wakizungumza, hata akiwa jiwe, mradi anatoka kwenye chama chetu tumchague. Karne ya 21 au zaidi ya karne ya 21, wa Afrika bado wana mitazamo ya hovyo kama mitazamo hii. Inasikitisha sana. Dada huyu analazimika kukubali kitu ambacho nafsi yake haitaki, kwa sababu katika taifa lao kazi hakuna. Ameamua kwenda kufanya kazi nje ya taifa lao. Sasa hakutotii amri ile katika taifa lao, lazima afukuzwe. Na Wamanga wale au Arabu wale, wao wakishasema kama vile Mungu kasema, nenda kwenu, watakwambia nenda kwenu. Sasa wewe unaogopa kuja kwenu kwa sababu kwenu kazi huna. Inalazimika ukubali mambo ya hovyo ili uendelee kuishi katika miji ya watu na uweze kupata ajira. Kulikuwa kuna kelele kelele katika nchi moja ya Kiarabu kuhusu wafanyakazi wananyanyaswa, wanafudai, wanateswa, wanafudai. Inasikitisha sana na baadhi ya nchi za Afrika zikagoma kupeleka raia wao katika mataifa hayo. Lakini swali la kujiuliza, kinachokufanya uende kwenu, uende huko kwao wanaotesa watu ni nini? Jibu ni rahisi tu. Uchumi wa Kiafrika sio rafiki, mazingira ya ajira sio rafiki, inamlazimu yeye haende. Lakini atofanya maisha hayo yawe rafiki katika nchi za Afrika ni nani? Namkumbuka nani, Dr. Remmy Ongala aliwahi kusema, nami namnukuu, narudi Songea, narudi nyumbani. Falsafa yake ni pana sana. Raia yule ambaye Dr. Lemmy ambaye alikuwa na nyimbo zake unaweza ukafikiria kama ni nyimbo za kimaigizo, lakini ukitafakari kwa kina kauli narudi nyumbani ina kauli pana sana. Narudi kubadilisha mfumo wa maisha uliokuwa nyumbani, kama si mzuri uwe mzuri. Narudi kufanya jitihada za mapinduzi ya kiuchumi nyumbani kwetu. Ina falsafa pana. Mimi kwa uwezo wangu wa kutafsiri mambo, kauli ile naweza nikaandaa vipindi zaidi ya 80 kwa uwezo wangu wa kufikiri. Kwa sababu mimi nikisikia tu neno moja naweza nikatunga zaidi ya neno 30 kutokana na lile neno ambalo nililolisikia. Kwa kauli hii ya dada huyu, kazi, nchi zetu hakuna kazi, inalazimika akubali mambo ya hovyo.